Tusomee kuanzia moja.
Atĩrĩrĩ, inyuĩ matu mairũ, ta tegai matũ ndĩmũhe ũhoro. O nawe thĩ-rĩ, ta thikĩrĩria ũigue ndeto cia kanua gakwa. Ũrutani ũrĩa ngũkũruta ũrĩrutanaga ũrĩtataga o ta mbura, nacio ciugo iria nguuga igũtuĩka o ta ireera rĩiyũrĩte thĩ, o na ituĩke o ta rũciciũ rũkĩihũgia nyeki ya mũmerano, o na ta mbura nene ĩkuurĩra mathangũ gĩthaka-inĩ. Nĩgũkorwo nĩ kũheana ngũheana ũhoro wa rĩĩtwa rĩa Jehova. Inyuĩ na inyuĩ-rĩ, goocai Ngai witũ nĩ ũndũ wa ũnene wake. We ũcio wĩtagwo Rwaro rwa Ihiga-rĩ, wĩra ũrĩa arutaga nĩ mwagĩrĩru kũna kũna. Nĩgũkorwo mĩthiĩre yake yothe nĩ ya kĩhooto, nake nĩwe Mũrungu ũrĩa mwĩhokeku ũtarĩ ũũru, na ningĩ nĩ wa ma o na wa kĩhooto. Nĩmethũkĩtie mbere yake, na tio ciana ciake, nĩ ũndũ nĩmamwaganĩire. Nĩo rũciaro rũremu rwĩ wogomu. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ aya akĩgu na mũkaaga ũũgĩ, githĩ mũhera ũrĩa mũcũngĩte Jehova nĩguo ũcio? Githĩ tiwe thoguo ũrĩa wakũũmbire? Nĩwe wakũũmbire o na agĩtũma ũikare wĩhandĩte wega. Ta ririkana matukũ marĩa maathirire tene, wĩcirie ũhoro wa mĩaka ĩrĩa yaturĩtwo nĩ njiarwa nyingĩ cia tene. Ta hoya thoguo ũhoro nake nĩegũkuonia, o na athuri anyu nao nĩmegũkwĩra. Hĩndĩ ĩrĩa Ũcio-wĩ-Igũrũ-Mũno aagayanirie ndũrĩrĩ mabũrũri macio, o na rĩrĩa aamũranirie ciana cia andũ-rĩ, nĩatuire mĩhaka ya ndũrĩrĩ. Aririkaine ũrĩa ciana cia Isiraeli ikaigana igĩtarwo.
Bwana asifiwe. Tunaona Musa akinena akisema maneno haya. Hii ilikuwa ni wimbo ambao maneno haya ilikuwa ni ya wimbo ambao Musa aliambiwa na Bwana kwamba aimbe. Bwana apewe sifa. Ati Musa akasema maneno ya wimbo huu masikioni mwa kusanyiko la wana wa Israeli hata yakaisha. Bwana apewe sifa. Ati akasema maneno haya, na hii ilikuwa ni wimbo ambao Musa anaimba masikioni mwa wana wa Israeli. Na hata kabla tuendelee na wimbo huo, kirudi tu hapo 31, hebu tusome hapo Deuteronomy 31 kuanzia 14. Hebu tusome tu kuanzia 14. Deuteronomy 31 kuanzia 14.
Nake Jehova agĩkĩĩra Musa ũũ, "Atĩrĩrĩ, ihinda rĩaku rĩa atĩ no mũhaka ũkue nĩrĩkuhĩrĩirie. Ĩta Joshua mũthiĩ mũkarũgame nake hema-inĩ ya gũtũnganwo nĩguo ndĩmũtaare." Nao Musa na Joshua magĩgĩthiĩ, makĩrũgama hema-inĩ ya gũtũnganwo. Nake Jehova agĩkĩmoimĩrĩra akĩoneka kũu hema-inĩ ĩyo thĩinĩ arĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa itu. Nakĩo gĩtugĩ kĩu gĩa itu gĩkĩrũgama o mũromo-inĩ wa hema ĩyo. Nake Jehova agĩkĩĩra Musa ũũ, "Atĩrĩrĩ, wee nĩũgũkoma hamwe na mathoguo, nao andũ aya nĩmagokĩra merirĩrie kũrũmĩrĩra ngai ng'eni cia andũ a bũrũri ũcio megũthiĩ gũtũũrania nao, na nĩmagatigana na niĩ, mathũkie kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa tũrĩkanĩire nao. Hĩndĩ ĩyo nĩguo na niĩ ngacinwo nĩ marakara, ndĩmokĩrĩre ndigane nao, na ndĩmahithe ũthiũ wakwa, nao maninwo na makorwo nĩ maũũru maingĩ na mathĩna maingĩ, o nginya makoiga atĩrĩ, 'Mũthenya ũcio githĩ tũtikoretwo nĩ maũũru maya nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai witũ atatũũraga thĩinĩ witũ?' Na rĩrĩ, mũthenya ũcio-rĩ, ndirĩ hingo itakamahitha ũthiũ wakwa nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa magakorwo mekĩte, nĩ ũndũ wa kũhũgũkĩra ngai ingĩ magacihoya. Tondũ ũcio wĩandĩkĩrei rwĩmbo rũrũ, nawe ũcoke ũrũrute ciana cia Isiraeli, na ningĩ ũtũme rũinwo na tũnua twacio.
Nĩgetha rwĩmbo rũrũ rũtuĩke ũira wa kũnyumbũra harĩ ciana cia Isiraeli. Nĩ ũndũ-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ndĩcikinyĩtie bũrũri ũcio wĩ bũthi wa iria na ũũkĩ, o ũcio nderĩire maithe macio na mwĩhĩtwa atĩ nĩngacihe, nacio ikorwo irĩte irio ciaguo ikehũnĩrĩria na ikanora, hĩndĩ ĩyo nĩguo ikahũgũkĩra ngai ingĩ, icitungatĩre icoke imene, ithũkie kĩrĩkanĩro gĩakwa.
Bwana asifiwe. Ati Bwana akamwambia Musa, tazama siku zako za kufa zinakaribia, umwite Yoshua nanyi mkajihudhurishe katika hema ya kukutania, ili nipate kumwagiza kazi. Musa na Yoshua wakaenda wakajihudhurisha ndani ya hema ya kukutania. Bwana akaonekana katika hema, katika nguzo ya wingu, na ile nguzo ya wingu ikasimama juu ya mlango ya hema. Bwana akamwambia Musa, angalia, wewe utalala na baba zako, na watu hawa wataondoka, wataifuata kwa ukahaba miungu ya kigeni na nchi waiendayo kuwa kati yao. Nao wataniacha mimi na kulivunja agano langu nililofanya nao. Ndipo hasira yangu itakapowaka juu yao siku hiyo, nami nitawaacha, nitawaficha uso wangu, nao wataliwa tena watajiliwa na mambo maovu mengi na mashaka, hata waseme siku hiyo, je, kujiliwa kwetu na maovu haya si kwa sababu Mungu wetu hayumo kati yetu? Nami nitawaficha uso wangu kwa kweli siku hiyo, kwa maovu yote waliofanya kwa kugeukia hiyo miungu mingine. Basi sasa jiandikieni wimbo huu, uwafundishe wana wa Israeli, kuwatie vinywani mwao, ili uwe ushahidi kwangu wimbo huu juu ya wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona walikuwa wameshazunguka wana wa Israeli miaka mingi wakuwa kule in the wilderness, weruine, na ikafika wakati sasa ilikuwa ni wakati wa Musa wa kuenda, sababu alikuwa already miaka yake ni mingi. Bwana asifiwe. Naye alikuwa ameshaambiwa kwamba hataingia katika the promised land. Sasa ilikuwa ni wakati wa Musa achukuliwe na Mwenyezi Mungu, lakini Joshua ilikuwa asimame in place ya mahali Musa alikuwa amesimama. Lakini Bwana ananena na Musa, anamwambia Musa ya kwamba yeye Musa akilala, akiondoka, hakika hawa watu watageuka, mioyo yao itageuka. The moment Musa ameondoka, mioyo yao itageuka na waanze kufuata miungu ya kigeni. Ati wataniacha mimi na kulivunja agano langu nililofanya nao. Ati ndipo hasira yangu itakapowaka juu yao siku hiyo, nami nitawaacha, nitawaficha uso wangu, nao wataliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati huo Bwana anasema wakiniondokea nami nitaficha uso wangu, nitawaficha uso wangu, nao wataliwa, tena watajiliwa na mambo maovu mengi na mashaka. Kwa hivyo Bwana hapa hakuwa ananena kuhusu mambo ambayo wana wa Israeli walikuwa wametenda. Hawakuwa wamemwacha dakika hii. Bwana asifiwe. Hawakuwa wameondoka kwa njia zake, hawakuwa wameondoka kutoka kwa njia za Mwenyezi Mungu. In fact, dakika hii ilikuwa ni ile walikuwa sasa wanaenda ili waingie kwa the promised land. Miaka 40 walikuwa sasa wameshazurura in the wilderness, imekwisha. Sasa ilikuwa ni wakati wao kwenda kuchukua kile Mungu amewabarikia. Bwana asifiwe. Lakini hata kama ni kwenda kuchukua kile wamebarikiwa nacho, lakini Bwana akitizama anaona ya kwamba bado itafika wakati wageuke, mioyo yao igeuke na waondoke kwa njia zake Mwenyezi Mungu. Na anasema ndipo hasira yangu itakapowaka juu yao siku hiyo, nami nitawaacha. Bwana asipewe sifa. Na tunaona Bwana akiwaacha, anasema akificha uso wake wataliwa, tena watajiliwa na maovu mengi na mashaka, hata waseme siku hiyo, je, kujiliwa kwetu na maovu haya si kwa sababu Mungu wetu hayumo kati yetu? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana anajua kwamba naye akiwaondokea hawawezi simama wakiwa peke yao. Hata kama wako katika nchi Ambao walipewa, hata kama wamepata baraka zile walikuwa nazo, Mungu akiwaondokea hawataweza kusimama. Bwana apewe sifa. Ati nami nitawaficha uso wangu kwa kweli siku hiyo, na maovu yote walioyafanya, kwa maovu yote walioyafanya kwa kuigeukia hiyo miungu mingine. Ati basi sasa jiandikieni wimbo huu uwafundishe wana wa Israeli, kawatie vinywani mwao, ili uwe ushahidi kwangu wimbo huu juu ya wana wa Israeli. Kwa hivyo Bwana mpaka anatuma Musa aandike wimbo huo, wimbo wana wa Israeli wawe wakiimba kila wakati. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kwa maneno ya hiyo wimbo watakumbuka kile Bwana anasema kuhusu kile kitatukia pale mbele. Bwana asifiwe. Mara mingi hata tukiwa dakika hii na wakati huu huwa hatuoni nini inakuja mbele, hatujui ni jambo gani tutakutana nayo mbele. Bwana apewe sifa. Sisi huangalia tu mahali tulipo na kile tulicho nacho dakika hii, lakini pale mbele hatujui nini iko pale. Bwana apewe sifa. Lakini Bwana akinena na Musa alikuwa naye anaona mbele na anaona kile kitatendeka pale mbele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sio tu kusema tuko na baraka dakika hii, tunafurahia dakika hii, lakini pale mbele Bwana anatizama. Bwana asifiwe. Na kusema Musa, hebu andika wimbo huu na utie kwa vinywa vya wana wa Israeli, uwe ushuhuda. Yaani watu waimbe wanakumbuka kile Bwana ananena. Bwana asifiwe. Nakumbuka kwamba wana wa Israeli hawakuwa wametenda jambo mbaya wakati huu. Wakati huu ni kwenda wanaenda ili sasa atumane waende waingie na waanze kuchukua kilicho chao. Bwana apewe sifa. Lakini Bwana bado anaangalia na kuona hawa watu Musa akiondoka watageuka, wataanza kufuata miungu mingine. Atijiandikie wimbo huu uwafundishe wana wa Israeli, kawatie vinywani mwao, ili uwe ushahidi kwangu wimbo huu juu ya wana wa Israeli. Kwa kuwa nitakapokwisha kuwatia katika nchi niliyowaapia baba zao. Umesoma 20. Hebu soma 20.
Nĩ ũndũ-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ndĩcikinyĩtie bũrũri ũcio wĩ bũthi wa iria na ũũkĩ, o ũcio nderĩire maithe macio na mwĩhĩtwa atĩ nĩngacihe, nacio ikorwo irĩte irio ciaguo ikehũnĩrĩria o na ikanora, hĩndĩ ĩyo nĩguo ikahũgũkĩra ngai ingĩ icitungatĩre icoke iimene, ithũkie kĩrĩkanĩro gĩakwa.
Bwana asifiwe. Ati kwa kuwa nitakapokwisha kuwatia katika nchi niliyowaapia baba zao, imiminikayo maziwa na asali, nao watakapokwisha kula na kushiba na kuanda, ndipo watakapoigeukia hiyo miungu mingine na kuitumikia na kunidharau mimi na kulivunja agano langu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana alikuwa ameshaona, ndio anawabariki, ndio anawainua, ndio anawapea mengi, lakini ukiangalia Bwana akinena, haneni ni kana kwamba amefurahi.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio anawapatia baraka, lakini naye haneni ni kama amefurahi. Bwana apewe sifa. Umeshaona mtu hata akikukabidhi kitu kizuri ama akikukabidhi zawadi fulani, atakupatia naye atakuwa pia amefurahi kwa kuwa nawe pia umefurahia kile amekupatia. Bwana asifiwe. Lakini hapa Bwana anabariki watoto wake, anawapatia nchi ambayo aliagizia baba zao, anawapatia hizo nchi zote ambazo alikuwa amewaagizia. Lakini hata kama anawakabidhi, hata kama anawabariki, lakini Bwana ni kana kwamba ako na huzuni ndani yake. Bwana asifiwe. Anawapatia, lakini bado ndani yake ni kama ako na huzuni. Bwana apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu anajua ndio ninawapatia, lakini nitakapokwisha kuwatia katika nchi niliyowapia baba zao. Bwana asifiwe. Imiminikayo maziwa na asali, nao watakapokwisha kula na kushiba na kuanda, ndipo watakapoigeukia hiyo miungu mingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana anajua the moment ndio nawabariki, lakini nao wakila na washibe katika hiyo nchi ambayo nimewapatia, watageuka. Bwana asifiwe. Watageuka, ndipo watakapoigeukia hiyo miungu mingine Na kuitumikia na kunidharau mimi na kulivunja agano langu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watakula washibe, wageukie miungu mingine na kutumikia hiyo miungu mingine, kuanza kumdharau Mungu na kuanza kunidharau mimi na kulivunja agano langu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana alikuwa anaangalia, naona ndio nawapatia, but pale mwisho hivi ndio mtafanya. Bwana asifiwe. Na ndio tunaona wakati mwingine hata ukiona labda kuna jambo haujapokezwa, usilie au kuteta. Bwana asifiwe. Mara mingi hata Mungu akitubariki au akituinua au akitupatia jambo fulani, kumbuka kwamba anakupatia dakika hii, lakini anataka pia dakika ile ingine uitwe mbarikiwa. Bwana asifiwe. Hakupatii dakika hii, kesho isemekane kwamba umeondoka kwa wema wa Mungu. Bwana asifiwe. Hakupatii dakika hii ndio siku zijao isemekane nyumba yako haiko tena katika kitabu cha uzima. Bwana apewe sifa. Anatupatia na anataka hata pale mwisho tuzidi kuwa ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja wetu hata wakati tunapokabidhiwa, wakati tunapobarikiwa, kumbuka anakuangalia sasa na anakuangalia hata dakika hiyo nyingine. Wakati tuna njaa ndio tumenyoosha mikono tupewe. Na tukishapewa tukule tushibe, sisi huwa watu tofauti. Bwana asifiwe. Vile tulivyo wakati tuko na njaa ni tofauti na vile tutakavyokuwa wakati tutakaposhiba. Bwana asifiwe. Na Mungu aliangalia wana wa Israeli na akawaangalia dakika hii wako na njaa ya kuwa na nchi yao. Hawana nchi sasa. Bwana asifiwe. Dakika hii hawana kwao, wako kule wilderness. Bwana asifiwe. Dakika hii wako bado wanatembea, wanaishi kwa hema. Bwana apewe sifa. Ni kutembea wanatembea, hawana kwao. Lakini dakika hiyo ingine wakishakuwa na kwao, wakishabarikiwa, wakishakula na washibe, ni watu tofauti. Bwana asifiwe. Na Bwana akiwaangalia ndio anawabariki, lakini anajua bado wanaenda kuanguka pale. Bwana asifiwe. Na ndiye anapeana wimbo Musa, hebu hii wimbo waishi wakiimba ili wakumbuke. Bwana asifiwe. Kile chote Mungu Baba ananena na wao. Bwana asifiwe. Na unajua hata wewe mwenyewe haujijui wakati umeshiba. Sisi hujua tu wakati tuna njaa tunaweza sema mimi hata nikiwa hivi sitawahi ondoka, sitawahi fanya. Bwana asifiwe. Mwishoni akona kilio, akona njaa, na alipobarikiwa akakula akashiba, akabadilika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana anaponena na wao anawaangalia na kushindwa kwamba hawa watu je, ndio ninawapenda, ndio ninawabariki, lakini baada ya kushiba wataniacha. Bwana apewe sifa. Ndugu na dada, isiwe hivyo ndani yetu. Lakini nasi pia tusitete na Mungu na kumwambia mimi siwezi. Bwana asifiwe. Mimi sio kama yule, mimi siwezi fanya hivi. Bwana asifiwe. Sababu wakati umeshiba wewe ni mtu tofauti na wakati uko na njaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni hekima yake inaelewa, ni hekima yake inajua ni vipi ama ni jinsi gani anaweza katubariki na bado tukae waaminifu kwake. Bwana apewe sifa. Na huwezi semea mwingine, unaweza sema tu yako mwenyewe. Bwana apewe sifa. Ati nitakapokwisha kuwatia katika nchi niliyowaapia baba zao, imiminikayo maziwa na asali, nao watakapokwisha kula na kushiba na kuanda, ndipo watakapoigeukia hiyo miungu mingine na kuitumikia na kunidharau mimi na kulivunja agano langu. Bwana asifiwe. Tena itakuwa, nasoma 21.
Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa maũru maingĩ ona mathĩna maingĩ magacikora, hĩndĩ ĩyo nĩguo rwĩmbo rũrũ rũgatuĩka ũira wa gũciririkania ũrĩa maũndũ marĩa mekĩtwo matariĩ, nĩ ũndũ rũtikariganĩra rwage kũinwo na tũnua twa mbeũ ciacio. Nĩgũkorwo o na rĩu ihinda o rĩrĩ itarĩ ndĩracitwara bũrũri ũcio ndoigire na mwĩhĩtwa atĩ nĩngacihe, nĩnjũĩ meciria marĩa ciĩciragia. Tondũ ũcio Musa agĩkĩhũndũka agĩkĩandĩka rwĩmbo rũrũ mũthenya oro ũcio, akĩrũruta ciana cia Isiraeli. Nake Jehova agĩgĩtaara Joshua wa Nuni akĩmwĩra ũũ: Atĩrĩrĩ, gĩa na hinya na ũũmĩrĩrie, nĩgũkorwo nĩwe ũgakinyia ciana cia Isiraeli bũrũri ũcio ndoigire na mwĩhĩtwa atĩ nĩngacihe. Na Nĩngũikara hamwe nawe.
Bwana asifiwe. Ati tena itakuwa wakisha kujiwa na mambo maovu mengi na mashaka, utashuhudia wimbo huu mbele yao kama shahidi, kwa maana hautasahauliwa katika vinywa vya uzao wao, kwani nayajua mawazo yao wayawazayo hata sasa, kabla sijawatia katika nchi niliyo hapa. Bwana asifiwe. Yaani, kwa hivyo Bwana hata wakati anatuinua, hata wakati anatubariki, anatuelewa. Bwana asifiwe. Anajua hata ni mambo gani tunawaza ndani yetu, hata kabla kukutoa hii utukufu mpaka mwingine, anajua ni nini kiko moyoni mwetu. Bwana asifiwe. Na hebu tuelewe yake ni kutuokoa, kutuokoa hata kutokana na yale ambayo yako mbele yetu. Bwana apewe sifa. Ni Mungu anayetupenda, ni Mungu anayetujali. Bwana asifiwe. Unajua hata dakika hii unaweza pia mtu useme, fulani chukua hii pikipiki, na wewe iko mbali, haiwezi fanyika. Petero alipokuwa akinena na Yesu alisema mimi siwezi kabisa kuacha. Hawezi kumwacha Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Yeye atakufa na Yesu Kristo. Lakini Kristo alijua huyu bado atambetray. Bwana asifiwe. Sorry, atamkataa, atamkana Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Lakini Petro alikuwa akiona ni kama hawezi. Wana wa Israeli hata wakati huu, hata wakifunzwa huu wimbo, najua kwamba labda kuna wengine waliangalia na kuona hayo yote Mungu ametutendea, hatuwezi tukamwacha. Bwana asifiwe. Na ukipeleka miaka mingi ambayo ilifuatia, utawapata hao wana wa Israeli wameshikwa na Babylon. Bwana asifiwe. Na wameenda na wamekuwa mateka kwa nchi nyingine. Kwa nini? Sababu wamemuondokea Mungu. Lakini huu wimbo bado ulibaki, sababu huu wimbo mpaka leo uko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu akinena alijua ni nini anasema. Bwana asifiwe. Alijua kuna wakati fulani akina Daniel watakuwa kule wa mateka. Bwana asifiwe. Na wana wa Israeli itabidi wakumbuke kile wimbo ambao walifundishwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anawabariki, lakini bado ndani yake anaona ndio ni watoto wangu nawapatia, nimeapa kuwapatia. Kwa hivyo siwezi kataa kuwapatia. Lakini hata nikiwapea hii jambo itakuja pale mbele. Bwana asifiwe. Na anawafunza wimbo wa kuimba ili uwe ushuhuda ya kwamba Mungu alisema hii jambo itakuja kutokea. Bwana apewe sifa. Hebu soma hapo 30. 31 30.
Nake Musa agĩikaria ciugo cia rwĩmbo rũrũ nake Musa agĩkĩaria ciugo cia rwĩmbo rũrũ akĩiguagwo nĩ ũngano wothe wa Isiraeli o nginya igĩthira, akiuga ũũ:
Hebu soma kuanzia 32 1.
Atĩrĩrĩ, inyuĩ matu mairũ, ta tegai matũ ndĩmũhe ũhoro, o nawe thĩ-rĩ, ta thikĩrĩria ũigue ndeto cia kanua gakwa. Ũrutani ũrĩa ngũrutana ũrĩtataga o ta mbura, nacio ciugo iria nguuga igũtuĩka o ta ireera rĩiyũrĩte thĩ, o na ituĩke o ta rũciciũ rũkĩihũgia nyeki ya mũmerano, o na ta mbura nene ĩkiurĩra mathangũ gĩthaka-inĩ. Nĩgũkorwo nĩ kũheana ngũheana ũhoro wa rĩĩtwa rĩa Jehova. Inyuĩ na inyuĩ-rĩ, goocai Ngai witũ nĩ ũndũ wa ũnene wake. We ũcio wĩtagwo Rwaro rwa Ihiga-rĩ, wĩra ũrĩa arutaga nĩ mwagĩrĩru kũna kũna, nĩgũkorwo mĩthiĩre yake yothe nĩ ya kĩhooto. Nake nĩwe Mũrungu ũrĩa mwĩhokeku ũtarĩ ũũru, na ningĩ nĩ wa ma o na wa kĩhooto. Nĩmethũkĩtie mbere yake.
Bwana asifiwe. Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua, maneno yangu yatatonatona kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama matone ya mvua juu ya mimea. Maana nitalitangaza jina la Bwana. Mpeni ukuu Mungu wetu. Yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki.
Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Bwana apewe sifa. Tusisahau yeye ni mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa ukamilifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata tukiwa katika hii safari tujue kwamba kazi yake ni kamilifu. Hakuna kazi Mungu hufanya ambayo ni duni. Bwana asifiwe sifa. Hakuna kazi yake ambayo is not complete, sio nzuri. Kazi yake ni kamilifu. Usije hata ukaangalia mtu fulani ukasema ai, yule ni kama hakupelekwa vizuri. Kazi ya Mungu ni kamilifu juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Bwana asifiwe. Iwe ulipitia haukupitia, iwe ulifika haukufika, kazi ya Mungu ni kamilifu. Bwana asifiwe. Mahali amekufikisha, mahali amekuleta, kazi yake ni kamilifu. Bwana asifiwe. Usije ukaangalia nyuma na kuona if only hii ingeenda hivi. Kazi yake ni kamilifu maishani mwako. Bwana apewe sifa. Kile jambo ametenda ndani yako, kazi yake ni kamilifu, njia zake ni haki. Bwana asifiwe. Usije ukaangalia nyuma na ukaona labda wazazi wangu wangekuwa fulani. Wale wazazi ulipewa, mahali ulianzia, kazi ya Mungu ni haki. Bwana apewe sifa. Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata katika hii safari tusije tukaangalia na kuona kuna uovu ambao Bwana ametutendea mmoja wetu. Bwana asifiwe. Kila mpango yake juu yetu ni nzuri, mawazo yetu kwetu ni mazuri, kila mpango akonayo juu yetu ni nzuri. Hakufikirii dakika hii, anakufikiria sasa, kesho na hata milele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mipango yake kwetu wakati wote ni mipango mizuri. Ukijua uko mkononi mwake, usiseme kwa nini siko kama fulani, kwa nini siko pale niko hapa, kwa nini sijafika hivi niko hivi. Bwana asifiwe. Ikiwa uko mkononi mwake, kazi yake ni kamilifu ndani yako. Bwana asifiwe. Na kizuri atakupatia, atapatia kila mtu kilicho kizuri, kile Mungu ameona ni kizuri kwako. Bwana asifiwe. Kile ameona kinafaa kwa kila mmoja wetu atatukabidhi. Bwana asifiwe. Na ikiwa ameapa kwamba atakufikisha mahali fulani, hakika atakufikisha mahala pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusije tukaona ni kama Mungu amefail mmoja wetu. Bwana asifiwe. Kazi yake ni kamilifu ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Yako ni kuamini kwamba uko mkononi mwake, na kama uko mkononi mwake, he has a good plan for you. Bwana asifiwe. Mawazo yake kwako ni mawazo mema, mipango yake kwako ni mipango mema. Bwana apewe sifa. Kumbuka hata wana wa Israeli anawaangalia, amewapangia mema, lakini ndani yake anajua watageuka. Bwana asifiwe. Wa kuanguka sio Mungu, ni mwanadamu. Wa kuondoka kwa njia sio Mungu, ni mwanadamu. Bwana asifiwe. Sio Mungu hutuondokea, sio yeye huondoka sio yeye huvunja agano, ni mwanadamu. Bwana asifiwe. Ni sisi humkataa, lakini yeye huwa hatukatai. Bwana asifiwe. Sisi ndio hufika mahali tunakuwa na kiburi, yeye huwa hafiki mahali anatufukuza. Bwana apewe sifa. Sababu alitushika mkono atufikishe kule anatupeleka. Ndugu na dada, hebu tumshike mkono atufikishe kule anatupeleka. Bwana asifiwe. Safari anaiona kuanzia mahali ilianzia mpaka mwisho. Sisi huona dakika hii na ile sahani ya chakula tumekula. Bwana asifiwe. Ukiangalia Esau alitupa urithi wake kwa sababu ya sahani ya chakula. Bwana asifiwe. Hakuelewa kwamba hii urithi, hii right ya the firstborn iko na baraka kubwa zaidi. Bwana apewe sifa. Hebu endelea.
Nĩmethũkĩtie mbere yake, na tio ciana ciake, nĩ ũndũ nĩmamwaganĩire. Nĩo rũciaro rũremu rwĩ wogomo. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ aya akĩgu na mũkaaga ũũgĩ, githĩ mũhera ũrĩa mũcũngĩte Jehova nĩguo ũcio? Githĩ tiwe thoguo ũrĩa wakũũmbire? Nĩwe wakũũmbire na agĩtũma ũikare wĩhandĩte wega. Ta ririkana matukũ marĩa maathirire tene, Wĩcirie ũhoro wa mĩaka ĩrĩa yatũũrĩtwo nĩ njiarwa nyingĩ cia tene. Ta hoya thoguo ũhoro nake nĩegũkuonia, o na athuri anyu nao nĩmegũkwĩra. Hĩndĩ ĩrĩa Ũcio-wĩ-Igũrũ-Mũno aagayanirie ndũrĩrĩ mabũrũri-inĩ macio, o na rĩrĩa aamũranirie ciana cia andũ-rĩ, nĩatuire mĩhaka ya ndũrĩrĩ, nĩatuire mĩhaka ya ndũrĩrĩ, aririkaine ũrĩa ciana cia Isiraeli ikaigana igĩtarwo. Nĩgũkorwo andũ a Jehova nĩo igai rĩake, nake Jakubu nĩwe ũmũiguĩrĩirie amwĩgwatĩre atuĩke wake.
Amen. Wametenda mambo ya uharibifu, hawawi watoto wake. Hii ndiyo ila yao. Wao ni kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Je, mnamlipa Bwana hivi, enyi watu wapumbavu na wajinga? Je, yeye siye baba yako aliyekununua? Amekufanya kwa kukuweka imara. Bwana apewe sifa. Kumbuka Bwana, hata hii wimbo ikiimbwa, kumbuka wana wa Israeli hata hawakuwa wamemwondokea wakati huu. Bwana asifiwe. Wakati huu walikuwa pamoja naye, alikuwa anainua Joshua, Joshua awaongoze wavuke. Kwa hivyo ilikuwa ni wimbo itakaoimbwa, Israel wasisahau hii wimbo, sababu Mungu alikuwa ameona pale mbele watamgeuka watakaposhiba, watakapokula na kushiba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa hii wimbo iimbiwe wale vizazi na vizazi, ili kila generation inakuja wasikie hii wimbo. Bwana asifiwe. Sababu mbele kuna kushiba na kumuondokea. Bwana asifiwe. Sasa wako na njaa, sasa wako na hamu, hawajamuondokea. Bwana asifiwe. Lakini pale mbele watakaposhiba, hii wimbo iwe inaimba. Bwana asifiwe. Watakaposhiba wakumbuke. Ati je, mnamlipa Bwana hivi, enyi watu wapumbavu na wajinga? Je, siye baba yako aliyekununua? Amekufanya na kukuweka imara. Kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi. Muulize baba yako, naye atakuonyesha, wazee wako nao watakuambia. Yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mpaka ya watu kwa kadri ya hesabu ya wana wa Israeli. Maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watoto watu waulize wazee wao na wataona vile Mungu amewabariki. Bwana apewe sifa. Ukijua uaminifu wa Mungu, ndugu na dada, hata itakufanya ulie. Bwana asifiwe. Kwa kuwa Mungu huwa haachi walio wake, na huwa amependa walio wake kiasi kwamba yeye huwa na uwivu na wengine watakaojaribu kuingia na kuchukua upendo huo ambao ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu does not share. Hataki kushare wewe na miungu mingine. Bwana asifiwe. Amekupenda kiasi kwamba hataki kugawana ati kuna dakika ya fulani alafu dakika zake. Bwana asifiwe. Wewe ni wake completely. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo amekupenda na ndivyo alipenda Israeli, sababu ni wake, ni watu wake. Alisema maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Bwana asifiwe. Na kilicho chake hapatii mwingine, ni chake, kinampendeza yeye, kinamfurahisha, anakibariki. Bwana asifiwe. Na anatembea pamoja na wao. Hebu soma 10. Soma tu kuanzia 9 ndio uendelee tena.
Nĩgũkorwo andũ a Jehova nĩo igai rĩake, nake Jakubu nĩwe ũmũiguĩrĩirie amwĩgwatĩre atuĩke wake. Nĩ kuona aamuonire kũndũ werũ-inĩ mũtheri, o kũndũ kũrĩa gũtarĩ ũrĩa gũtariĩ tiga o werũ mũtheri ũgambagwo nĩ nyamũ. Nake agĩkĩmũrigicĩria o na akĩmũikaria wega, na akĩmũmenyerera o taarĩ kĩma gĩake kĩa riitho. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa nderi yarahũraga tũcui twayo nyũmba yayo thĩinĩ, o na ĩkabatabata igũrũ rĩatuo, o ũguo noguo Jehova atambũrũkĩtie mathagu make akĩmoya akĩmakuua amaigĩrĩire igũrũ rĩamo. Jehova wiki nowe wamũtongoririe.
Amũtongoririe, na gũtiarĩ ngai ya kũngĩ yarĩ hamwe nake. Kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru gwa thĩ nĩkuo amũhaicithirie, agĩtũma arĩage irio iria ciumĩte mĩgũnda, na akĩmuongithia ũũkĩ aũrutĩte rwaro-inĩ rwa ihiga, o na maguta amarutĩte ihiga-inĩ rĩa nyaigĩ. O na akĩmũhe ngorono ya ng'ombe o na iria rĩa ng'ondu, hamwe na maguta ma tũtũrũme, na ndũrũme cia kĩruka kĩa Bashani hamwe na thenge, na mũtu ũrĩa mwega mũno wa ngano, o na akanyua thakame ya thabibũ, o na ũkanyua thakame ya thabibũ, nayo nĩyo ndibei yacio.
Bwana asifiwe. Ati maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Alimkuta katika nchi ya ukame, yaani alimkuta Yakobo katika nchi ya ukame, na katika jangwa tupu litishalo. Alimzunguka, akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho, mfano wa tai ataharikishaye kioto chake na kupapatika juu ya makida yake. Alikunja mabawa zake akawatwaa, akawachukua juu ya mabawa zake. Bwana peke yake alimuongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye. Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba. Akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumegume, siagi ya ng'ombe na maziwa ya kondoo, pamoja na mafuta ya wanakondoo, kondoo waume wa Kibashani na mbuzi, na unono wa ngano iliyo nzuri. Ukanywa divai, damu ya mizabibu. Bwana apewe sifa. Alimpata akiwa peke yake. Na angalia vile Mungu hubariki. Sio harambee Mungu kubariki. Bwana asifiwe. Na hata kubariki sababu watu wamekupendekeza, Mungu bariki huyu. Huyu anaoneka kurathimwo murathime. Bwana asifiwe. Anatafuta yule aliyekuwa peke yake, ni kama ametupwa. Bwana asifiwe. Yuko katika nchi ya ukame kule Yakobo peke yake, katika nchi ambayo inatisha. Bwana apewe sifa. Anatembea kule peke yake, nyumbani amekimbia, yuko peke yake. Na tunaambiwa katika jangwa Mungu akaja akamzunguka na akamtunza. Bwana asifiwe. Na ukiangalia wengi ambao Mungu husimamisha, yeye hukuja na anakuchukua mahali familia yako ilikuwa imekutupa. Watu wenu hawakupendi, hausikizani, watu wote wamekudharau, ni kama wewe ndio wa mwisho. Bwana asifiwe. Na huyo aliyedharauliwa, yule aliyetupwa, huyo ambao watu hawapendi, yeye ndiye amekuja na akamzunguka, akaanza kumtunza. Bwana asifiwe. Akaanza kumuinua, anamlisha, anampatia asali, anampatia chakula ambacho ni kizuri, unono. Bwana apewe sifa. Mpaka ameanza kunona na kuwa kitu ambacho kinapendeza. Bwana asifiwe. Na mara mingi akituinua vile, sisi sasa hufika mahali tunaanza kuonekana na wengine. Na haikuwa kazi ya mtu mwingine, ilikuwa ni kazi ya Mungu. Na hapa inasemekana kwamba hakukuwa na Mungu mwingine mgeni mahali pale, ni kazi ya Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Huyu ametupwa, huyu ambao watu hawapendi, huyu ndio ninampenda, huyu ndio nitamtunza, huyu ndio nitamuinua, huyu ndio nitambariki, ndio nitamuita wangu, nimfanye kama mboni ya jicho. Ati watu wakimguza wameniguza, wakimuingilia wameniingilia. Bwana asifiwe. Ndugu na dada, ametupenda na anatujali. Bwana asifiwe. Tusishibe tutupe miguu tumsahau. Bwana asifiwe. Dakika hii vile tulivyo sio vile tutakuwa hiyo dakika ingine. Bwana asifiwe. Hata kuna wengine sasa wako kwa hiyo dakika ingine ambao walishabadilishwa. Bwana asifiwe. Sasa hii ndio wako kwa hiyo dakika ingine, wameshashiba, wamenona. Kwa hivyo hiyo dakika ingine hatujui vile tutakuwa, lakini yeye yu pamoja nasi.
Wanamdharau, hana kitu ya kupendeza. Bwana asifiwe. Wewe ni kiwe nakio. Ni nini unaweza ongeza hapa katikati ya hao wazee wengine? Au waangalie hata wanaweza chemsha maji na noti zao zile wako nazo kwa mifuko. Wewe yako hata hizi fukuza kitu yoyote. Bwana asifiwe. Lakini wewe hauna, wewe umedharauliwa, yeye ndiye anajali. Bwana asifiwe. Na ni kwa nini amechukua huyo hana kitu? Ndio wakati atakapokuinua kusitokee miungu mingine au kutokea watu wengine watasema ni kazi yao. Bwana asifiwe. Ili isemekane kwamba kuanzia pale chini kwa mavumbi mpaka mahali umekalishwa ni Mungu. Ndio watu waelewe Mungu huinua, Mungu hubariki, Mungu hubadilisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alichukua Yakobo akiwa peke yake, alikuja akamzunguka watu wote wanajua huyo amefukuzwa. Bwana asifiwe. Huyo amekimbia, akishikwa na Esau atamalizwa, yuko kule peke yake. Bwana asifiwe. Na huko watu wakijua yuko peke yake, kumbe Mungu amemzunguka. Bwana asifiwe. Mpaka kuna wakati anaona mpaka lada imeenda mpaka mbinguni, malaika wakipanda wakishuka. Mungu anamnenea, ameanza kumuinua, ameanza kumtendea mema. Kazi yote Yakobo alienda kufanya hata alipokuwa kule kwa Laban ilikuwa imebarikiwa. Mpaka Laban anakutana na watu wake wanasema, hii baraka tunaona imetoka kwa ule jamaa. Mwambie aende kwao, hizi baraka zitafuatana na yeye, tutabaki bila kitu. Mshikilie. Mpaka Laban anaanza sasa kuwa na ile tulikuwa tunafunzwa asubuhi, hekima ya kishetani ya kujaribu kuona vile wanaweza kumcheza cheza hivi asiende. Bwana apewe sifa. Na ni Mungu kwanza kumuinua, kazi yake Mwenyezi Mungu. Hebu tuelewe sisi ni kazi yake. Mahali tumefika sisi ni kazi yake, na bado anaendelea kufanya kazi ndani yetu. Bwana apewe sifa. Tusijiachilie au tujilegeze au tuache miungu mingine ije kutuongoza au sauti ambazo sio za Mungu kuja na kuongea nasi. Bwana apewe sifa. Tuelewe sisi ni kazi yake na haja yake ni tukae ndani yake, asipoteze hata moja. Bwana apewe sifa. Akampandisha mahali pa nchi palipoinuka, akala mazao ya mashamba, akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini na mafuta iliyotoka katika mwamba wa gumegume, siagi ya ng'ombe na maziwa ya kondoo, pamoja na mafuta ya wanakondoo, kondoo waume wa kibashani na mbuzi, na unono wa ngano iliyo nzuri. Ukakunywa divai, damu ya mizabibu. Bwana asifiwe. Na unajua akilishwa hii yote sasa ameanza hata kupendeza. Ameanza kuwa healthy tena. Bwana asifiwe. Ameanza kupendeza akiwa ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Na wengi binadamu sisi hunyang'anya Mungu kazi yake. Tukiona imeshakuwa nzuri, ni sasa imekuwa yako. Bwana asifiwe. Hata kuna mwingine atakuangalia aone vile Mungu amekufanyia kazi, sasa ukue wake. Ukale sasa unaweza faa. Mbeleni haukufaa. Sasa ninaweza taka kuonekana na wewe. Wewe ni wako, wewe huyu ni wangu. Hata ni mimi nimekuwa nikimtrain na ni kazi tumeona ya Mungu. Bwana asifiwe. Tumeona ni kazi Mungu alikuzunguka ukiwa peke yako, hata huyo hakutaka kukuona. Ukiwa peke yako akaanza kukuinua. Hebu tuwe na patience ndani ya Mungu. Atufikishe mahali anatufikisha. Hakuna kazi anafanya ndani yetu ambayo sio kamilifu. Kwa kila mmoja wetu kile anatenda ndani yako, hakuna kazi ambayo sio kamilifu. Yote ni kamilifu, yote ni nzuri. Hizi kazi zote ziko hapa. Tukiwa patient, mwisho wetu mahali tutakutana, tutasema hakika, ona hii kazi nzuri Mungu amekuwa akitenda ndani yetu. And all along nimeona ni kama nimetupwa. Haujatupwa. Bwana asifiwe. Hebu soma 15.
No rĩrĩ, Jeshuruni nĩ kũnora aanorire, agĩikia hati. We-rĩ, nĩ kũnora ũnorete ũgatunguha ũkahũna mũno. Hĩndĩ ĩyo agĩgĩtigana na Ngai ũrĩa wamũmbire, agĩkĩnyarara rwaro rwa ihiga rũrĩa rwamũhonokirie. Magĩkĩiguithia Jehova ũiru nĩ ũndũ wa ngai ciao cia kũngĩ, o na makĩmũthirĩkia na maũndũ mao ma tũhũ nĩguo arakare. Ningĩ makĩrutĩra ndaimono o icio itarĩ Ngai magongona, magĩgĩthĩnjĩra ngai iria mataamenyete ũhoro wacio.
O ngai cia mũhukano iria cionekire thutha-inĩ, iria itetigĩrĩtwo nĩ maithe manyu. Ũgĩkĩaga kũrũmbũiya rwaro rwa ihiga rũrĩa rwagũciarire, o nake na airĩtu ake maamũthirĩkirie magĩtũma arakare. Nake agĩkiuga atĩrĩ, niĩ na niĩ-rĩ, nĩngũmahitha ũthiũ wakwa, ndĩkĩone ũrĩa ũhoro wao wa kũrigĩrĩria ũgaikara. Nĩgũkorwo matũire marĩ rũciaro rũremu mũno, o na ciana itarĩ gwĩtĩkia ingĩĩtĩkia. Manjiguithĩtie ũiru nĩ ũndũ wa ngai hatarĩ, magathirĩkia na maũndũ mao ma tũhũ marĩa mekaga magatũma ndakare. Niĩ na niĩ-rĩ, ngamaiguithia ũiru nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ hatarĩ, ndĩmathirĩkie na ũndũ wa rũrĩrĩ rũkĩĩgu ndũme marakare.
Bwana asifiwe. Kumbuka mambo haya Bwana alikuwa wimbo huu ukiimbwa, haya mambo hayakuwa yametendeka. Bwana asifiwe. Israel wakipewa wimbo huu waimbe, haikuwa imetendeka haya mambo hayakuwa yametendeka. Alikuwa anayenena kwa kuwa yatakuja kutendeka wakati watu watakuwa wamekula wameshiba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii mambo ilikuwa itatendeka wakati watu wamekula wameshiba. Bwana asifiwe. Ati lakini Yeshuruni alinenepa baada ya kula haya yote mazuri, siagi ya kondoo, asali, ngano iliyo nzuri, damu ya mizabibu. Lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke. Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Wakamtia wivu kwa miungu mingine, wakamkasirisha kwa machukizo. Walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zetu hawakuiogopa. Hukumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo baada ya kunona tunaona ni kusahau Mungu, kumwacha Mungu aliyemfanya, kumdharau mwamba wa wokovu. Bwana apewe sifa. Wakamtia wivu kwa miungu mingine, wakamkasirisha kwa machukizo. Walitoa sadaka kwa pepo, si kwa Mungu. Hawakumbuki mwamba aliyewazaa, Mungu aliyewazaa wakamsahau. Bwana apewe sifa. Baada ya kushiba, Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu alitaka wana wa Israeli wazidi kusikia huu wimbo. As generations come and go, wawe wanasikia huo wimbo ili wajue kwamba Mungu alikuwa amewatolea ushuhuda. Bwana asifiwe. Wasio wa kutoka kwa njia zake, wakae kwa njia zake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, sababu neno hili ni ndefu, Bwana asifiwe. Utaenda tu utajisomea hapo mpaka mwisho huo wimbo. Bwana apewe sifa. Tusiwe watu ambao tunakimbiza baraka na kusahau Mungu. Tunapobarikiwa, hiyo sio mwisho. Unapopata kile ambacho ulikuwa ukiitisha ama kile ambacho umekuwa ukingoja miaka mingi, sio mwisho. Ukiwa umeshiba, kwanza dakika hiyo, hata ni heri uwe mtu useme wacha chakula ikae, wacha niende katika maombi. Bwana asifiwe. Omba zaidi wakati hata unabarikiwa. Sababu wengi wetu sisi huomba zaidi ama sisi hurudia Mungu zaidi wakati kuna shida. Lakini wakati mambo yameenda vizuri tunapumzika. Bwana asifiwe. Wakati mambo imeenda vizuri, dakika hiyo rudia Mungu zaidi. Ukiona jambo imefanyika, watu hata wamepiga makofi wamesema fulani amebarikiwa. Hede ole shokera gai. Hata wakati huo ndio uende ujifunge hizo siku tatu za kuomba. Bwana asifiwe. Enda katika fast, omba Mungu zaidi. Kwa sababu kuna hatari ya kushiba na kumsahau Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu na dada, tukiinuliwa, sababu ni kweli tutainuliwa. Na wengine hata wameshaanza kuinuliwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati umeshiba, hebu rudia Mungu dakika hiyo zaidi. Dakika hiyo hata ndio useme aje, hiyo kuku imepikwa, wacha ikae leo sili, niko katika maombi. Bwana asifiwe.
Wacha watu wajiulize, kaĩ mũndũ ũyũ nĩ akĩgire hata kudharau. Kuna mtu utapata maneno fulani hawezi sema, lakini wakati ameshiba ataisema kirahisi against hata nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna wengine maneno fulani wanaweza sema wakati wameshiba, hata kuhusu mambo ya Mungu. Ai, maombi maombi kila wakati. Hiyo ni wakati mtu ameshiba. Bwana asifiwe. Wakati ana njaa atasema, iko wapi maombi, nataka kwenda. Kwa nini maombi haikufanyika leo? Tunataka hiyo maombi. Lakini aliyeshiba ni rahisi sana kusema, ai, tena na si tulikuwa maombi juzi, ile tu makanitha o Sunday ona Monday au kanitha rĩngĩ. Bwana asifiwe. Sio ni mara mingi sana. Huyo ni mtu ameanza kushiba. Jihadhari, jihadhari na kushiba, sababu kushiba kuna hatari mara.